Tusiwe wanafiki, kwa sababu vitu vya awamu ya tano vilivyofanyika vinaonekana, yaani pia havina nguvu, yani hutumii nguvu nyingi sana kuvielezea. Kwa mfano tukizungumzia, tukisema kwa mfano kama mimi hapa mkazi wa Tanga, nimezaliwa miaka ya nyuma kidogo, japo sio mingi. Kwa hiyo kuna mazingira fulani nimeona kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa hivi. Kwa mfano tukizungumzia swala zima la miundombinu ya barabara, sawa? Mwanzo kwenye jiji letu kulikuwepo miundombinu ya barabara sio mizuri. Yaani barabara zilikuwa ni chakavu, lakini sasa hivi unapita maeneo barabara mpya zimewekwa taa, ukipita usiku unakuwa una relax kwa sababu ni sehemu ambayo unaiona kabisa ni salama. Pia kitu kingine ukizungumzia kwenye masuala mazima ya elimu, kipindi cha nyuma wakati mimi nasoma kidogo ilikuwa tabu kwa sababu lazima nidaiwe ada. Kwa hiyo tulikuwa tuna vipindi vya kurudishwa nyumbani kwamba nenda kalete ada wakati mzazi hayuko vizuri. Lakini sasa hivi mimi mwenyewe nina watoto wangu nahangaika uniform. Sawa, nahangaika uniform tu kwa sababu najua mtoto anaenda shule. Mimi ninachoangalia kama mzazi ni uniform, mtoto wangu anaendaje shule, anatumia vifaa gani vya shule. Kwa hiyo maisha ya design fulani yamekuwa malaini kwa kiwango kikubwa. Tunasema kwamba awamu ya tano kikweli ni ya mfano. Hakuna mtu aliyotazamia kwamba Tanzania ingekuwa katika uchumi huu hapa kutokana pia na majanga ya corona yalivyopita, lakini bado watu tumesimama katika standard yetu. Yaani hatujateleleka, yani kwamba watu tuna relax, maisha yanaendelea na vitu vingine, serikali bado wana miradi mingi wanaendelea kufanya. Yaani hata kama watu ambao ni wasafiri safiri, hata wakipita njiani wanaona kwamba kuna miradi mingi inaendelea.
Ukweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, kwa sababu ni kweli tumefika lengo kabla ya malengo halisi ambayo walitufikiria. Kiukweli jitihada ni nzuri na maendeleo yanaonekana. Yaani kuichukia CCM ni sawa na kujichukia mwenyewe, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu anathubutu. Kwanza tuna rais ambaye anathubutu, na uthubutu ni lengo kubwa sana la mtu kumfikisha mtu mwingine mahali. Anathubutu na ana utayari na anatupenda. Wote tunaona, hata wanaopinga wanaona jinsi gani rais anafanya. Kwa kweli tuko vizuri sasa hivi, barabara zinapitika, ndege za kutosha. Sasa hivi naweza nikapiga picha ya Dar es Salaam, mtu akajua niko nchi ya nje, kwa sababu maendeleo yetu ni mazuri. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu, tunamwombea Mungu, tunamwombea Mungu. Tunatamani hata kutengua katiba, lakini tunamwombea Mungu zaidi na zaidi. Yaani na miaka 5 ijayo tutakayompatia tena, naamini tutampa, tutakuwa zaidi ya hapa. Na kingine pia ameweka nidhamu ya kazi. Sasa hivi ukifika mahali serikalini, si mtoto wa mkulima, si mtoto wa mfanyakazi. Zamani ilikuwa huwezi kutibiwa kwa haraka mpaka uwe mtoto wa fulani, unafahamika. Lakini sasa hivi ukifika tu utahudumiwa, kwa sababu nidhamu imekuwepo makazini, nidhamu imekuwepo serikalini. Sasa hivi hata tukitaka kuchukua pasipoti hatuogopi. Tunafika pale tunahudumiwa, tunajua kabisa polisi ni usalama wetu, wanatulinda, tunakuwa nao vizuri. Kwa kweli ameweka, yani tumekuwa na umoja na pia tumekuwa tuko vizuri na tuna enjoy. Kwa kweli tunafurahi sana. Tumefika kwa kiasi na bado, na ameitengeneza, anataka kuitengeneza Tanzania ifike mahali na sisi tujivunie kuishi Tanzania, tusitamani kwenda nchi za wenzetu. Hilo ndo kusudio kubwa la rais wetu.
Kiufupi kuhusu hii serikali yetu ya awamu ya tano, nimeshuhudia mengi, kwa sababu kipindi serikali hii inaanza kuingia madarakani, mimi ndo nilikuwa naanza form 1. Mpaka sasa hivi nimeshuhudia mambo mengi sana ambayo yamebadilika. Kwanza, yani wananchi wanaheshimika na uongozi wao, yani wananchi wanafuatilizwa sana na serikali yao ambayo inawaongoza. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa mambo ambayo imeyafanya. Tumeona maendeleo ni mengi sana. Yaani hata ukitaka kupinga unajiuliza kwanza moyoni utapingia sehemu gani, kwa sababu vitu vipo wazi. Siasa sio ya maneno sasa hivi, siasa ni ya vitendo. Mtu akisema hichi ujue basi kitafanyika. Kwa hiyo ninachopenda kusema ni kumpongeza rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa mambo ambayo ameyafanya, tunayaona na tunategemea aendelee kufanya zaidi. Kwa mimi kama kijana, yani nategemea kuona mambo mengi zaidi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yangu na mimi mwenyewe binafsi.